Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipendi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tupatilize nafasi kama hini ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu cha kwanza awarehemu maiti zetu, na sisi atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi ya mtume wetu, tuna na radhi ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa wape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea matatizo saba hayana budi, hayana budi, sio kuna possibility. Leo kuna maradhi, hii ni pandemic ya corona. Waambiwa kwamba ukitukua vaccination pia kuna uwezekano isikupate na kuna uwezekano ikupate. Na asotukua vaccination ana uwezekano asipatikane na ana uwezekano apatikane. Kwa hiyo kila alhalataini yumkin, hali zote mbili zawezekana. Lakini haya matatizo saba usipotukua hii ni vaccination yake, huna budi yatakupata, no way, kwa sababu aloeleza ni wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hutegemea thika, trust yako wewe kwa Mtume kiasi gani sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana kawaida tumezoea sisi binadamu, anapoelezewa jambo na mtu atakwambia ah, hawaizungumzia tu, hawajui kamwe. Mwingine akakwambia baba yule ni expert, yule ni professional kwa mambo hayo, yule ni hodari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna weza kukupa habari wewe ya uhakika kuliko ule mjuaji wa lile jambo anaolilijua in out, naye ni yeye Mwenyezi Mungu. Na Muislamu atakiwa anapoelezewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atukulie maelezo kama haya kwamba yatokamana direct kutokamana na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya matatizo suluhisho lake ni moja tu, vaccination yake ni hini, badiru bil a'mal, ni kufanya haraka kufanya amali njema.
Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zalzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, hii ni sura aliisoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swala. Mbadui, badui ni watu wanaoishi mashamba. Aliafiki siku hiyo amekuja kuswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam ili aonane na yeye, azungumze na yeye, lakini kuyasikia maelezo yaliyoko katika idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ilipofika katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, alipiga yowe na kuanguka na kufariki hapo hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faquha rajul, ameelimika, pata elimu kamili, ameelewa hali ya uhakika. Kwenye sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea hali ya kiyama, kisha akatuelezea yauma idhin yasduru nnasu ashtata, siku hiyo watu watakapokutoka sasa watatolewa, lengo na madhumuni ni moja tu, liyarau bas, liyarau a'malahum, hakuna lingine. Hakuna atakaye kutoka kuangalia nyumba yake ni ipi, hakuna atakaye kutoka kuangalia familia yake nkina nani, hakuna atakaye kutoka kuangalia hili wala lile, la, kila atakaye kutoka liyurau a'malahum, waoneshwe amali zao. Kisha akaelezea kwamba amal ni matendo tutakao kuyatenda sisi, huwa ni moja katika matendo mawili. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, haitoachwa hata mfano wa dharra. Dharra ni mdudu, tungu ni mkubwa wa dharra kwa mara 100. Ule tungu ule ni mkubwa kushinda dharra kwa mara 100, yani huwezi kumuona mpaka kutumia microscope. Basi amali wewe ifanye hata kama nani ameniona, huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Leo aingia sehemu kwambia hey, kiona chuma kile tena HD 360, kuna CCTV kali shibu, ukitukua ziatu umeonekana, ukimwibia mtu simu umeshikwa na CCTV. Mwenyezi Mungu ametuambia kitambo, alam ya'lam bi anna Allaha, tujui sisi kama Mwenyezi Mungu, yani yua wewe kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yara, aona. Tena subhanallah, Mwenyezi Mungu katika kujisifu kwake kutuelezea sisi, kutupa attention, alituambia namna hini. Wajua si sote hapa twaelewa kwamba kuna masaidi, sijui ma special branch, sijui vitengo gani gani hizo, sote twaelewa hivi vitengo kwamba viko, lakini mambo huwa tofauti unapoambiwa bosi, kumetoka information ufuatwe. Matendo yako yatakuwa vipi sasa unapoambiwa bwana wafuatiliwa, ujue na hiyo simu yako imekuwa kutrace au kutrack? Haya, kutrack. Almuhimu yachunguzwa. Basi we hata I love you utakuwa ukinena kwa sauti ndogo, I love you, waogopa nini? Kwa kuwa una hakika sasa hivi wafanya nini? Wafuatiliwa. Sasa sikiliza haya maelezo, pengine ni mtu tisha toto tu amekwambia tu, Na pengine ni tuhuma, pengine hata si wewe, labda ni jina limefanana na wewe, lakini sikiliza uzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea katika Suratun Nisa, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kisha akatuambia sasa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Kwa nini? Inna Allaha kana alaykum raqiba. Unajua maana kana alaykum raqiba? Yani siku zote Mwenyezi Mungu huyu wafuatilia. Kana alaykum, uwe listimrar, siku zote kazi yake ni hiyo juu yenu nyinyi. Raqib, anakufuatilia details zako zote. Yeye tena hakusema Mwenyezi Mungu ameweka malaika, yeye mwenyewe jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatu. Mimi na wewe tufuatiliwa na Mwenyezi Mungu, twaishi vipi? Kwa nini unapofuatiliwa na kiumbe wababaika? Muamala wako wa mzuri, waogopa kuiendea kinyume serikali. Leo Mwenyezi Mungu atufuatilia sisi, kwa nini tumuendee kinyume? Ni kughibu ile ashuhud. Allah shahid, Allah shahidi, Allah nadhiri, Allah muttali'un alayya. Raqib, raqib ni yule anayekufuatilia kwa kubwa na dogo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutanabahisha kwamba matendo yetu tusiyape hajmu ya kuwa haya yahisabiwa, haya hayahisabiwi. Mwenyezi Mungu ashakwambia faman ya'mal mithqala dharratin. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akwambia arja aya yani aya ambayo kwamba yafurahisha sana ni faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kwamba ukifanya khairi hata dogo Mungu hukuandikia. Lakini aya itishayo katika Qur'ani ni kwamba waman ya'mal mithqala dharratin sharran, imeasalala basi nimemfanya nini? Watu fanywa mambo 1000 tumemtia ndani, amekuwa watu tu wa mamilioni, hata shilingi hata ndururu hakuna kamwe. Manake walozaliwa 2010 nafikiri hata 2000 hawakuipata ndururu, hata ndururu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko ndani ya hisabu. Kwa hiyo tutakapoelewa kwamba lengo ndo Mtume swalla sallam akatutanabahisha kwenye haya maudhui yetu kwamba badiru bil amal, muhimu ni tufanye amali njema, kwamba mimi na wewe kesho kitu kitakachokututoa kwenye ardhi tuje juu ya ardhi ni kwamba liurao a'malahum, tupate tuone amali zetu. Kwa hiyo ikiwa tutatolewa tuzione amali zetu, twafanya amali gani? Tujiulize leo kuanzia asubuhi mpaka sasa, ni amali gani ambayo kwamba twaitarajia imetuweka karibu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akianena maneno kama haya: la burika li fi yawmin lam azdad fihi min Allahi qurban bil amali salih, isibarikiwe siku ikiwa siku kama ile mimi sikuzidisha ukaribu wangu kwa Mola wangu, hakuna maana. Na ndiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardhah alipoonekana wakati wa khilafa yake siku ya Idi, yuala mkate mgumu na nguo aloivaa, kanzu aloivaa ina viraka. Sahaba akamuuliza, ya Amir almu'minin, alaysa al-yawm yawm al-Eid? Yo si Idi, mbona hukujitinga? Ana ile swala zingine, ustadhi, siku ya Idi umetoka mrengo mrengo. Mbea ustadhi, wewe leo si Idi? Sasa jamaa wamezoea kwamba Idi ni kuvaa jadid. Sayyidina Ali bin Abi Talib akataka kumfundisha darsa yule sahaba, akamwambia kulla yawmin ma asaina Allah fihi fahuwa idun lana, kila siku ambayo sisi hatumuasi Mwenyezi Mungu Hiyo twahesabu ndiyo Idi. Leo Waislamu hakuna maasi yafanyao kama siku ya Idi. Kisha waita Idi, kisha kwambia mtu minal aidin. Unajua maana minal aidin? Wewe unajua maana minal aidin? Yani minal aidin, yani anta mimman yu'tihi Allahu uwadahu. Wewe uwe katika wale watu ambao Mungu atampa zipawa zake. Wewe uketizie ufanya maasi ya Mungu akupe zipawa, hizo zipawa hizo, hiyo ni adhabu. Ndiyo maana ya Idi. Sasa siku ikiwa wewe hutojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, la burika fihi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutanabahisha kwenye hadithi nyingine akatwambia, man istawa yaumahu fahuwa maqbunun, yule ambaye kwamba zitalingana siku zake mbili. Hapa wengi sisi ni wafanyabiashara, wajasiriamali, ingawa wafanyabiashara ndogo ndogo, Mungu awabarikie. Hakuna kitu kama amalul yad, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabil halal. Mwenyezi Mungu hufurahi kimwona udu hapumziki, henda mbio kama farasi wa kijini utafuta halali, hufurahi. Almu'minu yamutu bi'arqi jabinihi. Mtume swalla sallam asema mu'min hufa kwa jasho la upaa wake, yani hufa kwa jasho, hataki kupata za bure. Neno umemtia mtu mtanga waito, siku hizi hufuta, wengine hukutia na acid haswa, wakakumaliza na mato. Kanena waate hao watu wamelala, tia saini wewe ukala mali ya watu. Ehe, ukiwatia mtanga watakutia masala kesho siku ya Kiyama, masala namba 1 baba, na hakuna mwenye kukufuta. Sasa Mtume swalla sallam, wenye biashara kawaida kama si kwa siku basi kwa wiki, utakuangalia hesabu wiki ile na wiki hii biashara imekuwa vipi, imeenda sawa sawa? Ikiwa imeenda sawa sawa, kwa nini iende sawa sawa? Wateja wamepungua sehemu gani? Upungufu uko wapi? Sisi twafanya biashara, twataka kufanya, twataka nini? Engezeke. Jana uliuza 1000, yeo angalau 1100. Wewe uko pale pale 1000 siku zote. Biashara gani hiyo ufanyao wewe? Utawauliza wale wateja wako. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Ifsahu, wakundilieni na wendeni wenu nafasi. Siku hizi mahala kuna nafasi, yao kuna na janaiza mbili hapa, si swala tu, kuna na janaiza zimezidisha kuweta watu. Sayyid, nafasi iko hapa. Sharifu, naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia manistawa yaumahu. Sikiliza kwa makini. Mtu ambaye kwamba siku zake mbili zitakuwa sanjare sawa sawa, fahuwa maghbunun, hoyo biashara yake imehododwa, maana imeingia hasara. Sawa, huyo ambaye zimekuwa sawa sawa. Haya, sikiliza, sikiliza la mshindo sasa. Waman kana yaumu, na yule ambaye kwamba itakuwa siku yake ya leo sharrun min amsi, afadhali yana. Ambia salala yote kuuza chochote, afadhali tungefunga duka. Waman kana yaumu, sikiliza, na yule maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yule ambaye kwamba itakuwa siku yake ya leo sharrun min amsi, afadhali yana kuliko yeo, fahuwa mal'unun, amelaniwa. Kwa nini? Kwa sababu muumini atakiwa kila siku awe akizidisha, na ndio kawaida. Mfanyaji biashara yoyote anapoona faida ile biashara yake lazima aexpand ile biashara. Mimi na wewe hizi ibada tuzifanyazo, alama ya kuwa sisi hizi ibada tumezionea test ni tuzidishe. Leo ulikuwa na dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu 1000, kesho angalau 1001.
Nini umeona utamu? Lakini kwenye akhira unena toshi haba mimi, wengine hata kumtaya Mungu hata mara moja hamtai. Masala haiendi sihaba, na siku hiyo hutonena sihaba, utajuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hawatojuta waumini peponi baada ya kuingia, illa bisaa marrat alayhi wa lam yadhkur fiha Allah. Saa moja ilikupitia na wewe hukumtaja Mwenyezi Mungu, hapo uko ndani ya pepo. Bosi, kama hela zile siku zote nilikuwa nikiangalia mipira, kama alikuwa ni kusoma juzu, ningekuwa kule leo, ningekuwa kwenye deluxe, si ndio? Hayafali. Mungu huwapa matungu ya kuyuta tu kila saa. Zile time alikuwa nikienda kwenye mikutano ya siasa, kama alikuwa enda darasani kusikiliza, ningekuwa kule. Basi utabaki na hilo tu, utakula kwa mato. Mungu atawapa mayuto watu wa peponi kwa kuwa kuna time walizitupa patupu baada ya kuingia. Kwa hiyo tunapoelewa kuwa malengo yetu sisi na siri yetu sisi kupatikana hapa ni kufanya amal, lazima tujitahidi. La burika li fi yawmin lam azdad fihi min Allahi qurba. Wala na maneno mengine haya ya Mtume, hiyo hadithi, wala burika li, hakuna baraka, li fi yawmin, kubarikiwa mimi katika siku, lam azdad fihi min Allahi ilma. Je, umezidisha elimu gani ya kumjua Mola wako, ya kuitambua nafsi yako, ya kujua mabaya ya nafsi yako? Jamanini, matatizo tulionayo sisi, hatuna wakati ya kujihasibu sisi. Lao mwanadamu atakuwa kila saa akijihisabu, wallahi hana nafasi ya kuweza kumwangalia fulani amefika wapi katika maisha, fulani ameanguka wapi, yeye kila saa yuajihisabu yeye. Wanaosengenya sababu kubwa ya msingi ni kujisahau wao. Wanaosengenya sababu kubwa ya msingi ni kujisahau wao. Lao mtu atakuwa anajikumbuka yeye, akakaa akajiangalia nafsi yake namna gani, alaka yake na Mola wake iko strong, iko sawasawa, ana upungufu wapi wapi, amepakosea aweze kuparekebisha. Hana time kuangalia sijui fulani ameatana na fulani, waliatana kwa sababu gani, fulani amepelekwa jela. Hana hata nafasi ya kuangalia habari. Yeye ana habari kubwa kuliko habari iliyoko ndani ya TV. Yeye ana habari ya ukweli kuliko habari zile zitangazwazo. Lakini tulipokuwa tumejisahau sisi, basi ndio sasa tumejishughulisha. Na Mtume swalla sallam akasemaje? Rahimallahu mra'an bassarahu biuyubi nafsihi, Mungu amrahamu mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemtanabahisha kuweza kuona mapungufu yake mwenyewe. Na huwezi kuona mapungufu yako wewe ikiwa wewe utajishughulisha na mapungufu ya wengineo. Na ndio tukaambiwa min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuata yasokuhusu na ya watu, wewe na ya kuhusu yako wewe mwenyewe. Yako wewe umeyafikisha wapi? Kwa hiyo tunataka tujiweke kama kuna mnahitaji lile daftari la kuandika mambo, diary. Diary ya kuandika, kabla hujaandika nilikwenda sokoni, andika mabaya ulioyafanya, umeyataka msamaha, mapungufu ulioyafanya. Ule shekhe alimuona mwanafunzi wake ameshika tasbihi, akamuuliza kwa nini wabeba tasbihi? Akamwambia namtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuuliza kwa siku amtaja mara ngapi? Akamwambia takriban 3000 mpaka 4000, 3000 mpaka 4000. Akamwambia Huko ukisikia watu hujihesabia mema ndio huku. Mungu amemkosea mara ngapi? Sijui. Akamwambia basi jua hili ni muhimu zaidi kuliko hili. Jihisabie makosa. Jihisabie makosa. Mimi swala za mtume nyingi, naweza kusengenya watu, naweza kujiona, naweza kujibagua, kujiona wewe mbora kushinda wengine. Maana waweza kuwa wewe ushishe tasbihi. Sijasema kila aloshika tasbihi tumfikirie namna hiyo, la, tunatabahishana. Ushishe tasbihi ukamwona mwendani wako miskini, upoteza wakati bure, afadhali mimi. Okay. Hiyo si ndio kujiona? Subhanallah. Kwa nini pengine mwenyewe Mwenyezi Mungu amemfanya moyo wake saa zote, saa zote. Ule bwana mmoja alikuwa kwenye karibia sakaratul mauti, mkewe akamwambia la ilaha illallah. Aliinua macho akamwangalia, akamwambia kama mtaja Mwenyezi Mungu mtaje, kama nikumbusha mimi faqad imtazajat lahmi wa dami bila ilaha illallah. Mimi sina wakati wakaa isinipitie la ilaha illallah. Taa zote mimi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni wale walionena Mtume swalla sallam, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usiate ulimi. Hangeanena Mtume kama kwamba haliwezekani kufanyika. Usiate ulimi wako maji maji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kuna watu wakimtaja Mwenyezi Mungu ndo hukauka. Na subhanallah, katika miujiza ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu amejalia la ilaha illallah hata meno hayata, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, huhitaji hata hii midomo. Hata kama midomo imekwenda kando, la ilaha illallah aweza kuinena. Hata ukishikwa na kile kisukari, si midomo huenda kando ukawa uneni, lakini la ilaha illallah utainena. Haihitaji ni midomo kabisa. Mungu amejalia, ameiwa kwamba kuna watu atawaumba wapate maradhi ya baridi, lakini asinene nilikuwa na baridi siwezi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haihitaji midomo. Midomo huhitaji ya baba na mama. Na hata wanawake siku hizi wamekuwa wakitia lipstiki hawaiti tena baba, huita dadi, kwa sababu hata akinena baba ataifuta. Subhanallah. Angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Amekujalia wewe pata maradhi ya baridi, poza midomo, lakini amekuambia kwamba mimi ndio nilokutaka unitaje, basi jina langu sikukoseshi kwa hali yoyote. Ni wewe kutaka na wewe kutotaka, lakini jina langu la ilaha illallah waweza kulitaja kwa hali yoyote. Ni mambo gani ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha? Maradhi saba au mabaya saba. Usipofanya amali njema, ndio vaccination yake. Usipopiga haini, hakikisha yatakupata ima yote au baadhi yake, na moja latosha kukumaliza. Ima yote saba au baadhi yake, hata moja latosha. Kitu cha kwanza akatwambia, badiru bil a'mali sab'an hal tantadhiruna, au mwangojea nyinyi hamtaki kufanya hizo amali mpaka mufikiwe fakran munsia, ufukara wenye kuwasahauzisha. Ma huwa alfaqru almunsi, ufakiri wenye kukusahauzisha. Wakusahauzisha kitu gani? Wakusahauzisha dini yako, wakusahauzisha kutofautisha baina ya halali na haramu, wakusahauzisha kukumbuka kwamba kuna hisabu kesho siku ya Kiyama. Leo ni Waislamu wangapi watu kwa loni zenye riba kwa kiegezo kwamba nimechoka kuajiriwa, nimechoka kukodisha nyumba. Fakran munsia, umekusahauzisha kwamba riba ni kitu kibaya. Riba tusikwambie ina maradhi, ina matatizo hii, ina matatizo. Riba ni dalili ya kuwa wewe Umetangaza vita baina yako wewe na Mungu na Mtume. Yaani kama umwambia Mungu na Mtume ndoni niko tayari mimi. Mwenyezi Mungu hakutangaza vita ila kwa wenye kula riba na nani? Na mwenye kuwatukana mawalii zake. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Watu wawili hawa. Bas alaye riba fadhanu biharbin min Allahi, tena kwenye riba ni Mungu na Mtume. Yani wewe mmoja wataka kupambana na wawili, sahaba humwezi, uko tayari kupambana na Mungu na Mtume. Waislamu wangapi? Nini? Fakran munsia, ufukara wenye kukusahauzisha hisabu, ufukara wenye kukusahauzisha kiyama. Kama hutokufa wewe na ukajipa hopo, ile dili ikiwa mwaka mmoja miaka miwili tu mimi nitakuwa nishalipa. Una hakika? Pengine yeo umeitukua, kesho inna lillahi inna ilaihi rajiuna. Na mawarithi hawataki kujua shauri yake, lotukua yeye atakwenda kupambana yeye huko. Sisi si haba, baba yetu alikuwa atupenda, baba yenu hawapenda, hula dharubu huko kwa riba alotukulia nyinyi. Subhanallah. Fakran munsia, ufukara wenye kusahauzisha kwamba dhulma dhulumatu yauma alqiyama. Ukaona wewe umewekwa ndio treasurer, ndio mshika hazina, ankulia accountant, treasurer, tena mali ya umma, wewe ndio treasurer wa county. Au umewekwa ni kiongozi, umekuwa huitukulia senti, mkisafiri mkenda huku mkenda huku, watu hufa na ndaa. Na masikitiko hapa kwetu Kenya, Waarabu wenye senti viongozi huyajaliwa kumwona Mwarabu umetoka nchi yake kwa korona hii. Hapa Kenya viongozi huisafiria kama senti zimetuzidi, na sisi huishi kwenye madeni. Ilikuwa takiwa ile sistimu ya Magufuli, hakuna ruhusa kiongozi yoyote wa serikali kusafiri. Senti nyingi jamanini hupotea kwa hizi safari safari, na hakuna ashukia kwenye Msafir Khan, kila mmoja ushukia 5 star 7 star, hakuna ashukia kina Al Nasir. Hii safari hii, hali hii, umma, watu wako kwenye dhiki, watu wako kwenye shida, watu hii zote ni hesabu. Sasa hii yote ni nini? Alfaqrul munsi. Hatari, hatari sana. Na mara nyingi ufukara usababishao kusahau ni huja kwa lengo la kutaka dunia. Wewe itaka dunia huoni usikii. Hebu jiulize, ni nani aliitaka dunia akaipata? Nipe mmoja tu aliitaka dunia akaipata. Na ni kipi kiliwekwa duniani kwa ajili yako, ajili yangu mimi na wewe? Mwenyezi Mungu atuambiaje? Inna ja'alna ma 'ala al-ardhi. Bas, kuna lingine? Zinatan laha, ni pambo la ardhi. Mimi na wewe tuko si letu, pambo letu liko peponi, tukiwa tumefanya ya peponi. Ama yaliyoko ardhini yote zinatan laha. Kwa nini? Linabluwakum. Hey, mitihani. Subhanallah, mitihani. Kwa hiyo ufukara usikupe ukanyanyasa, ufukara usikupe ukapokonya, ufukara usikupe ukadhulumu, ufukara usikupe ukatukua haki sio yako. Hakuna udhuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwa sina budi. Hakuna sina budi kutukua haki ya mwendani wako. Hakuna sina budi kwa kutukua haki ya mwendani wako. Kwa hiyo fanya bidii ufanye mema, au itakujia wakati ikupe ufukara. Na kilma cha ufukara sisi ukitukua ni umaskini kwamba huna kitu. Fakir ni muhitaji, ghani ni mtu asohitajia. Kuna watu hawana na hawahitaji, kuna watu na wanao. Tulipigwa mfano na Mtume swalla sallam akanena, mwenye kuitaka dunia kama ni mwenye kunywa maji ya pwani, Hayamzidishi ila nini? Kiu. Hela nenda wewe siku moja una hata usende pwani, nenda Kibokoni tumwambie ntilia na mima ya mfereji unwe. Maana yake yale ya Kibokoni ushinda hata ya pwani. Ukinywa maji ya chumvi hayakuzidishi ila kuzidisha kiu. Utahitaji kunywa zaidi. Subhanallah. Sasa ndio dunia. Dunia kila ukiitaka wewe unaitaka tena, unaitaka tena, na mwisho huipati. Ndio Imam Shafi akapigia mfano akanena dunia ni kama mai. Maji ukiingia kidogo utawea kidogo tu, lakini ukiingia mingi tazama takurowesha kabisa. Maji ukitia kwenye mimea kidogo itafanya nini? Itakuza. Hati ya mingi itaua mimea. Na wengine akatwambia dunia kama dawa. Dawa hutumiwa kwa kadiri ya dozi yako. Unaenda Panadol mimi nitaka 5, au umepewa dawa utumie 3 mara 3. Wewe ukanena ene asubuhi, mtana, usiku, piga pamoja. Haya, ngoja mapovu ya kutoke. Haitakiwi namna hiyo. Ndio dunia. Na subhanallah, Mungu ameijalia dunia ni kivuli. Kivuli ukikifuata hukipati. Kile kivuli, mtu kivuli? Sijui Kisomali wankula iye. Lakini Waswahili na wala Kibarawa isiyajua. Unahitaji je Kibarawa kivuli? Hakuna Kibarawa kivuli. Allahumma salli wa sallam alayhi. Mmoja siku moja nilimuuliza dende. Dende kikwenu itwa, akana kwetu hakuna haswa. Sasa nikamwambia kweli kama hakuna litakuwa halina ina. Sasa pengine kivuli hakuna kwa Kibarawa. Mwahitaje? Kivuli hivyo hivyo. Sasa kile kivuli ukikifuata hukipati, kile ukikifuata nacho henda. Lakini hebu kiate. Wenda zako kitafanya nini? Kitakufuata. Kivuli kile wewe usishughulike nacho. Wewe tena mwambie hey, ngoja hapo hapo. Wewe ukiondoka ndo dunia. Kile ikiwa huitaki ndo hukuilia. Lakini itake sasa uangalie, ikupe, ikutese, ikutese, huna nafasi hata. Subhanallah. Hasikiliza, kuna na la pili kubwa zaidi. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema kada alfaqru an yakuna kufra. Umaskini umekurubia kuwa ukafiri. Ni wangapi leo wauza dini yao kwa ajili ya umaskini? Na yareti wangejua umaskini wa dini walionayo. Umaskini ni kukosa. Lao tungeangalia kukosa dini tukashughulika namna gani tutaipata, haingetushughulisha kuitafuta dunia. Leo ni wangapi henda kwa waganga kutafuta dunia? Ho mganga kama alikuwa nayo angeketi akagangia watu. Wengine ni hao henda makanisani kutaka kuombewa, si wangepata wao? Ngoja, Wakristo wangapi maskini? Walideni mtuzi kardha. Kama hoyo padri hodari kuwapa watu, si angewapa hao hao Wakristo wendani wake? Kwani leo hilo kanisa hilo hawakuna maskini walioingia pale? Tele, wenye matatizo tele, wasokuwa na ndoa tele, mitasa tele, kudanganya watu tu. Mwambia Waislamu huya kuombewa Mungu. Wewe waombea, hebu wiri awaombee watarudi wao kanisani wakipata senti. Hasa misikitini dini ni mfumo wa dini ni unu unu. Misikitini sana wayao sana maskini. Matajiri nkuya kuzika, ni kuya Ijumaa, hawana nafasi. Illa man rahimahumullah, ni wachache. Wendo misikitini madarasani waangalie. Ndoa yao mapema waangalie misikitini ni nani? Wewe ushawahi kumwona tajiri uketi itikafu? Subutu. Lakini maskini maskini utawaona wana nafasi ya kitabu Allah. Ndo hatari sasa. Kada alfaqru an yakuna kufran. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na kuogopa umaskini. Kuogopa maskini, ukiogopa umaskini ushakuwa maskini.
We ogopa kuogopa umaskini, we ogopa siku zote kuogopa. Na ndugu zangu, hakuna aibu wa kuwa maskini. Aibu ni kuwa maskini wa amali. Ama maskini wa pesa si aibu. Aibu ni kuwa maskini wa amali. Wallahi, wewe maskini huna senti na maskini huna thawabu. Huyu ndo maskini mbaya sana. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya, kisha au ghinan mutghiya. Kitu cha pili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ni ghinan mutghiya. Bidi tuzipite pite, utajiri wenye kukupoteza. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah an yughnini. Ya Rasulullah, niombe dua na mimi niwe tajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu. Kwenye riwaya nyingine yasema kwamba Mtume alimwambia qalilun yughnika khairun min kathirin yutghika, kichache ambacho kitakutosha uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, uweze kufanya ibada zako kisawasawa, ni bora kuliko chingi kikutoe kwenye mipaka. Leo ni wangapi walipokuwa hawana, hawakosi kusoma hizbu alfajiri, hawakosi kusoma uradi alfajiri, hawakosi kusoma uradi wa usiku. Leo waulizeni, licha kusoma juzu, hata kusoma sura hana nafasi. Labda kile akipatacho kwenye swala ndicho hicho hicho, na kwingi huya pengine hata asidiriki nafasi ya kusoma sura. Maana yake akiwa raka ya pili yeye kusoma alhamdu, imamu amekwenda na yeye, hata swala pia hapati kusoma alhamdu na sura, usoma alhamdu tuwe nini. Shughuli sasa imemshughulisha, kazi imekuwa nyingi. Ni hata bwana siku hizi imekuwa busy. Utaiona natija yake. Mtume alinena sallallahu alaihi wasallam, hey, fanyeni bidii mufanye, msingojee mkafikiwa na utajiri ambao kwamba mutghia, utawapoteza kwenye dira ambayo kwamba yatakiwa. Kila mmoja ajiangalie kabla alipokuwa hajakuwa na posti hii aliyokuwa nayo, ulikuwa vipi wewe alaka yako na Mungu? Ulikuwa vipi wewe alaka yako na kufanya mema? Leo imekuwa vipi? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, innal insana la yatgha arraahu. Hakusema anistaghna, akitajirika, kujiona tu sasa amekuwa mwingine, amejiona hayawa asili, hayawa asili. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakujalia katika ummati hunu mtu kuwa na senti kama umma waliotangulia. Jamani, nini umma waliotangulia kulikuwa kuna watu wana senti? Wewe nenda kasome kisa cha Karun, funguo za senti zake zilikibebwa na watu 40, tena watu mijitu sikina Izudini, ngoma za kisawa sawa, usba ulil quwa. Wanazuoni watuambia kwamba ni watu 40 walikibeba zile funguo, sio kubeba mali, funguo ambao ndani yake kuna nini? Mali. Hakuyatokea umma hunu wala hakutotokea. Subhanallah. Na nikikwambia mali ni mali, mali ya uhakika, na hayana kwamba leo yamepanda kesho yameshuka. Yako flat rate, manake ni dhahabu, ni maalmasi, mali mali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kama atutanabahisha, hey, hakuna mwanadamu anayekuwa tajiri. Innal insana la yatgha arraahu, ni kujiona tu, hayawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia yule sahaba, hicho hali ulionayo wewe hiyo ni bora maadamu wamshukuru Mwenyezi Mungu kuliko hali uitakayo. Yeye akamwambia, la ya Rasulullah, ud'u Allah an yughnini, niombee. Mtume akamwombea. Kwa ndiye alikiitwa ni hamamatul masjid, ndiwa wa msikitini. Maana ndiwa wa msikitini ni maana ndiwa haondoki msikitini mpaka amekuwa huzengewa.
Akaanza kukosa swala za jamaa, akawa hai la swala ya Ijumaa, mwisho akawa hai la swala ya Idi, mwisho akakimbia msikitini kabisa. Subhanallah, hatari. Jiangalie uko kwenye situation gani wewe. Hiyo nafasi ambayo kwamba waiona sasa imekuwa haijambo. Kazi uliokuwa nayo sasa ya kuasa kwenda kuswali jamaa, yani ya kukataza, ya kupinga, yashindikana, ikiwa imekuwa sasa ibada kwako zimekuwa chache. Kwa nini? Wajua mimi bwana kaunti nzima iko chini yangu. Waatie wenyewe, waatie wenyewe. Hawatokuya watu wa kaunti kesho kiyama wakanena, ya Rabbi, huyu alisimama na sisi. Watakukimbia, watakuata peke yako. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atueleza tatizo la pili likitoka umaskini, akatwambia haya, na nyinyi ambao mna utajiri, au ghinan mutghiya, au utajiri wenye kukutoa kwenye, wenye kukupoteza kwenye dira, ukadharau familia yako, ukadharau wendani wako, binadamu wendani wako. Kuna watu wakishakuanza kupata kijikazi tu sasa, umekuwa huangalia watu kwa ito la dharau, shazaran, ito la dharau. Kafa bil mar'i ithman an yahqira akhahu almuslim, yatosha ni madhambi kumdharau. Hujamwambia wewe, umeona tu hana maana, hana umuhimu wowote, hana nafasi yoyote. La, haitakiwi. Kwa hiyo ghinan mutghiya, utajiri wenye kukupoteza. Ilikuwa income yako nzuri, dakhlak halal, kharjatak halal, ulikuwa ukipata income za halali hazina tashwishi. Sasa umekuwa wafungua akaunti benki ambazo zina riba huku na huku na huku na huku na huku. Ulikuwa na kigari kimoja, sasa ngoja nitoe matatu ya pili, sasa tukua loni hii yaingiza. Ona, haya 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 haya, kidogo kidogo. Subhana, ulikuwa na kiduka kimoja, sasa ngoja nifungue na duka la pili. Hukatazwi, lakini je, kule kufungua kwa njia ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu, ulikuwa una istiqama? Kuna watu walikuwa hawasagi, sasa wampata kazi na wao wameona nitajulikana hiyo kwamba mimi siku hizi mtu mwingine hoyo naye enda kupoteza wakati. Badala ya kuketi na familia yake, alikuwa keti na familia yake vizuri, alikienda kiangalia wazee wake, hana tena time. Na yeye hukwambia hii henda kupunguza machofu. Hewe uketi utafune kama kondoo upunguza machofu. Ngaule kondoo Mungu amempanga huuya. Kondoo na ngamia hula chakula, Mungu amewapa straw maalumu. Hula haraka haraka, kisha hutoa kidogo kidogo, kama una kondoo amefungana macho, lakini utafuna. Ule Mungu amempanga system, labda na wewe umekuwa kondoo. Sasa angalia kazi imekutoa, ili ulikuwa una nafasi ukiketi na familia yako, huna tena, hupatikani nyumbani. Wewe ukiingia nyumbani watoto wamelala, wewe ukitoka watoto ukiamka watoto washatoka, hamuonani nao mpaka utoe appointment waambie watoto wanisubiri. Subhana, watoto wako lipi lilokushughulisha? Watoka kwenye madarasa? La. Watoka jaula? La. Watoka itikafu? La. Toka wa hoko hoko. Mungu asitupeke hoko, na wendrao Mungu ajalie waate kwenda. Alghina almutghi, ulikuwa ukosekani darasani, sasa uzengewa. Ulikuwa Ijumaa ya mapema, sasa uchelewa. Ulikuwa mazishi, henda mazishini, sasa huna nafasi. Yani kila ile posti uliokuweko imekuwa ni pingamizi yako na kila jambo la kheri. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atupe tanabahi. Kwa hiyo fakr, kitu cha kwanza katika mambo saba ni umaskini, ukafuatiwa na utajiri. Bado mambo matano insha Allahu taala tutakuja kuyaelezea. Tuombeni uhai na uzima.
Nukta moja nataka nigusie. Kuna mashindano yaitwa relay, yale ya kushika kigongo, si ndio? Kumaliza kwako ndo kutamfanya ule aanze vizuri. Ukimaliza mwisho, akiona yeye ndo wa mwisho umempa kigongo, hata ule akianda haandi vizuri. Tumekabiliwa na mwezi masiku matukufu sana, bal wanazuoni wameenda baadhi yao kufadhilisha masiku haya kushinda lile kumi la mwisho la Ramadhani, sababu haya yamekuya katika nasu ya Qur'ani. Mimi nakubrief kidogo, wataka ukamilifu ndo kwenye darasa magharibi leo tutaelezea fadhila za haya masiku makumi, walfajiri walayalin ashr. Wataka kuyasikiliza, kama hupati fuata YouTube yangu, fuata Facebook yangu, inshallah utayasikia. Lakini nataka kukubrief, kuna nukta muhimu nataka niizungumzie. Haya masiku matukufu sana, lakini tutamaliza vipi kwanza mwezi hunu? Namna ile kasi tutakao kumalizia huu kwa uzuri ndio starting point tutaanzia nayo pale. Si bado tuko katika miezi mitakatifu, mfungo pili katika miezi wa kwanza katika miezi mitakatifu ndo twamaliza. Wengine leo wataangalia mwezi, sisi bado tuna siku mbili, sisi tutaangalia Jumapili kesho, haya ni kesho, haya inshallah. Watakao kuwa wale ambao kwamba leo wataangalia walifuata Saudia, basi kesho wataanda. Sisi ambao hufuata mbingu zetu, hatufuati mbingu ya mtu, tutangojea kesho tuangalie, lakini vipi tutauaga mwezi hunu, ndivyo vipi tutaupokea. Nukta nataka kuitanabahisha ni hini. Katika haya masiku 10 huja baada ya Idi kuna kuchinja. Baada ya Idi kuna nini? Kuchinja udhiya, na yaanza siku ya Idi ya kwanza, ya pili, mpaka zile ayamu tashriki zimalizike. Alasiri ya siku ile ndio umemalizika, hufai tena kuchinja. Kwa wale watakao kuchinja walotia nia, ni sunna, si lazima, lakini ni sunna. Usikate kucha na nyee ya sehemu yoyote mpaka baada ya kufanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yoyote alokuwa ameazimia kutinda, faliyumsika an adfarihi wa an sha'rihi, najizuilie asikate kucha zake wala asikate nyele zako mpaka utinde. Ukimaliza kutinda ndo nenda kwa kinyozi kaswali Idi na nyee zako. Kwa nini? Wanazuoni watuambia lengo wewe wasamehewa kwa kila kilioko mwilini. Ukikata umekipunguza. Ukienda kutinda ilikuwa kuna nyee moya pale, ingekuwa ni thawabu si thawabu, umejipunguzia. Lakini narudia, ni sunna, si lazima, lakini ni uzuri. Hangetaka Mtume swalla sallam ila ni jambo zuri na kadhalika. Mungu amekupa uwezo, jitindie wewe na wazee wako waliotangulia hawakuwahi kutinda au walitinda, watindie tena, hakuna makosa, kwa sababu kutinda ni sadaka, na wanazuoni wameafikiana wote, sadaka maiti humfikia. Haya ndio mmetaka kuyatanabahisha. Tuna janaiza mbili zile, moja ni ukhti yake mzee wetu Islam Naushan, ya pili sijui nani, ya pili janaiza, naam, mwanamke pia ha? Oh, haya, hawa wameenda mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarahamu, na wameishi, mara nyingi watakuwa wameishi na wanawake wendani wao. Ikiwa kuna, tupekeni salamu, kuna yoyote aliwahi kuwakosea wasamehe, na kama kuna dhima, ndugu yake hapa mzee wetu Sheikh Islam Naushan, dhima ya nduya ameitukua, na yule nani Omar Ahmad ametukua dhima ya ndugu yake. Mwenyezi Mungu asitupe dhima inshallah, tufe hatuna dhima. Jitahidi, jitahidi. Na dhima mbaya ni dhima ya kumkosea mwendani wako. Pengine mtu aweza kukulipia deni lakini asijue kwamba kuna fulani ulimkosea. Jitahidi kuomba msamaha, si aibu, ni nguvu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.